Bana mwananchi, umenunua jezi na unavaa hapa hapa. Hii tunaweka pembeni. Leta nikushikie ndugu yangu. Uko vizuri?
Niko vizuri shaka.
Niambie namna ambavyo umeiona jezi hii.
Hii jezi bwana ni bora.
Bora.
Bora, hakuna.
Ehe. Hii tutoe hii. Tutoe hichi kidude. Ehe. Saizi gani umechukua mzee wangu? Saizi large.
Large.
Niambie namna ambavyo unajisikia baada ya kuvaa jezi hii.
Najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri kwa sababu nimevaa kitu original.
Ehe.
Kitu bora.
Quality ya hichi kitambaa unakionaje?
Ni babu kubwa, hakuna tofauti na msimu uliopita.
Tofauti na msimu uliopita.
Tofauti.
Bana, hii unaenda nayo wapi?
Mimi nipo nao nasubiri tu siku ya mwananchi.
Siku ya mwananchi uje nayo.
Niwaonyeshe.
Tuma salamu kwa watu ambao hawajapata bado jezi, unawaambia nini?
Nawaambia waje faster, waje kuchukua hizi jezi. Ni bora.
Sasa hivi unaenda mtaa gani? Unaenda wapi sasa hivi?
Mimi nenda hapo nyuma tu hapo.
Kariakoo hapa hapa, unaenda kutamba hapa.
Hapo hapo nyuma.
Nenda ndugu yangu, nenda, nenda ndugu yangu.
Haya bwana.
Mwanangu mwingine wewe hapo umechukua kijani yako hii hapa hii.
Ya.
Bana, niambie namna ambavyo unajisikia sasa hivi.
Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kupata jezi, jezi bora, jezi yenye thamani kuliko jezi zote duniani, sio Afrika, duniani.
Kuliko jezi zote duniani.
Jezi za Yanga ndio jezi bora.
Mtaa wa kwanza kwenda kutamba unaenda kutambia wapi?
Bwana, mimi nakaa Chanika, sawa kwa zoa.
Wanakuachanika wote watajua leo.
Kabla wanangu wa Chanika watajua, sipandi daladala, sipandi pikipiki, mdogo mdogo by foot mpaka Chanika.
By foot, by foot.
Na imani mpaka nafika Gongo la Mboto, basi kuna kijiji nyuma nimefunga, wanakuja kunishangaa. Kila mtu atashangaa.
Kila utakapotembea anakufuata.
Yaani nyuma huko ndafunga tela, watu watashangaa jezi ya Yanga.
Bana, watu watasema nendeni makao makuu ya klabu.
Umeipata wapi? Na maneno makao makuu zishatoka. Yeah.
Bana, nashukuru sana. Safari njema.
Asante kaka. Nawe pia.
By foot, by mguu hiyo.
Mdogo mdogo kaka.
Kila la kheri baba. Mzee wangu wewe unayo jezi ambayo Alwatan Abdulaziz.
Kwani jina vile Abdulaziz au Alwatan.
Ndio mimi ndugu. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Vizuri?
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu wewe.
Kwanza mimi niko good.
Hongera kwa kupendeza.
Asante sana. Cha kwanza kabla ya tujaendelea na mambo mengine, kwanza nipongeze klabu yangu ya Yanga na uongozi wake kwa ujumla kwa kutufanyia hichi kitu.
Ndio. Ndio.
Wajua hapa mtaani nilipofika hapa watu walijua mimi chama. Waliniambia wewe si umesha chama si amemaliza mkataba mbona umekuja? Nikamwambia yupo. Umeona? Nikamwambia nipo pacha wake.
Chama chake ndio wewe.
Ehe, nikamwambia hii wamesepa.
Bana umeona hii? Walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2020.
Walisepa. Mwezi wa 3 20 bwana we. Mimi sitaki kuongea mengi
Kamati ya masimango imeendelea na kazi yake.
na kazi yake. Bwana, nashukuru sana kwa uzi huu. Pili, leo naenda kutoa posa, nataka kuoa, naenda kutoa posa.
Hebu rudia tena sijasikia hii.
Leo naenda kutoa posa. Nimewaambia washenga wangu naenda kuwaleteni mtoko wa kwenda kupeleka barua ambao nataka kuoa.
Okay. Wewe mwoaji ushakula njano.
Nimeshakula njano, wanakula njano.
Washenga.
Mke wangu ni wa upande wa pili mtarajiwa, ila nimemwambia nakubatiza tarehe ya leo, wakija hao watu nakubatiza.
Lakini unampelekea
Uko tayari? Kaniambia nataka nihakikishe uzi mzuri, nitafanya hilo jambo. Kwa hiyo leo naye naenda kumbatiza.
Leo unaenda kumbatiza uzi, kashauona uzi mkali.
Uzi kashauona. Nimempigia picha, nimemtumia WhatsApp.
Bana, mitaa gani unaenda kutoa posa leo tukusindikize wananchi?
Hii leo inasoma Kisemvule,
Kisemvule.
tunakwenda
Shemeji yetu huko Kisemvule tunakuja wananchi.
kuja, tunakuja, jiandae, jiandae.
Tunakuja shemeji, jiandae.
Alafu aliniambia uzi ukiwa mzuri nichagulie jina la kiongozi wowote wa kike pale. Nikamwambia usijali, kama nitabatika kukutana na uongozi wa Yanga leo wataniambia ni kiongozi gani wa kike
Zayana, COO wa Yanga Zayana unaandika.
Zayana. Basi analo hilo. Unalo hilo mama mtoto mtarajiwa, unalo hilo.
Ameondoka. Madam, salamu alaikum.
Assalamu alaikum, niko poa.
Uko vizuri? Hongera.
Asante.
Niambie ulivyokuja kuchukua jezi yako naona.
Bana, nimekuja kuchukua jezi kweli kweli, yani safari hii.
Itoe, usifiche kama banki, itoe, itoe waione.
Itoe, itoe, unaifichaje? Itoe, itoe.
Madam we. Anamtolea. Uzi wako wa njano, mtoko wako huu.
Uzi huu hapa, mtoko.
Huu unaweza ukaivaa hata juu ya baibui ujue.
Kwenye harusi navaa.
Kwenye harusi.
Kwenye harusi navaa hii. Navaa.
Niambie namna ambavyo
Navaa na gauni yangu naweka juu.
gauni unavaa kwa juu ama unavaa yani
Hii naivalia juu ya gauni.
juu ya gauni.
Hiyo ndo habari ya mjini.
Habari ya mjini.
Kaka, hii kazi we unaonaje? Hebu ishike kwanza. Ishike.
Kitambaa chenyewe.
Hichi kitambaa,
Sasa hichi
Yenyewe.
hichi kitambaa.
kitambaa, vingine vijola.
Pengine vinyola. Yanga ndo ana jezi.
Kaka. Yanga ndo habari ya mjini kaka, hatujawahi kufeli usiku zote.
Hatujawahi kufeli. Unaenda wapi sasa hivi?
Sasa hivi naenda nyumbani.
Nataka utume salamu kwa mashosti zako, kwa udugu, uambie kuhusu jezi zetu.
Oya, Kuna udugu wangu anaitwa PDG.
Anaita PDG udugu PDG.
Anaitwa PDG, bosi ya mboka Wahida huyo, mtu mbaya.
Unampelekea ama unamuita?
Namuita, nampelekea. Bwana Wahida nakuletea hii bana, bosi ya mboka, hii material we mwenyewe utaona kazi.
Sasa kubali bosi ya Mboka, tunakuja kwa vipi ndugu yangu?
Watani, msimu uliopita tulioa, hii hapa umeona?
Tuliona hii nakumbuka, nimeiona msimu huu.
Unakumbuka ulinioji? Hii hapa. Nimekuja tena msimu huu, nimekuja tena tuna mtoto sasa. Msimu uliopita ndoa imejibu.
Ndoa imejipa. Hongera. Kwanza ngoja nikukumbatie. Hongera sana.
Hii hapa ulinioji msimu uliopita.
Nilikuoje ukaenda kuoa na jezi?
Tukaenda kumvalisha shela huyu hapa Velo.
Ndio Vero.
Ally Kamwe akajibu Velo. Sasa hii tuna mtoto.
Sasa hivi mmepata mtoto.
Mtoto anaitwa Ian Anniversary.
Anniversary kwanza, hii ni mwaka mmoja hii. Ndoa imejipa.
Imejibu ndoa. Hii itaenda kwenye peji ya Yanga kama kawaida.
Aha. Itaenda ndo kawaida baba.
Shehe wangu haya.
Mtoto sasa mbona hujabeba jezi ya familia?
Tachukua hapo ni kwenye foleni.
Uzuri wa jezi safari hii mwananchi, zipo mpaka jezi za watoto. Mtoto uje kumchukulia pia jezi yake, na shemeji pia Vero mchukulie jezi yake, muende mkawake.
Mapema Velo nyingine kashabadilisha vingine.
Kashabadilisha.
Ndoa imejibu baba.
Ndoa imejibu.
Msimu uliopita sasa.
Tarehe 12 tunakutana pale Benjamin Mkapa kwenye wiki ya mwananchi.
Ndio.
Unakuja na mtoko gani?
Nakuja na mtoko huu hapa na Velo kavaa ya njano na Ian atavaa.
Aha.
Nitakutafuta.
Bwana, kamsalimie shemeji yangu.
Shukrani sana bwana.
Vipi mwananchi? Uko vizuri?
Kama kawaida kaka, niko vizuri.
Bwana umewaka. Humu kuna nini?
Huku kuna ya niliyokuja nayo.
Humu ndio umevaa ule kuja nayo. Aha. Safari unaenda mpaka wapi sasa hivi?
Hii safari bwana, nimetoka nyumbani Kongo, Uvira. Yaani nimekuja na mlivyokuwa Rwanda, nimeenda Rwanda tukaangalia mpira na mimi nikaja huku kuja kuangalia timu yangu ya Yanga mpaka Yanga Day, nikimaliza narudi tena nyumbani Uvira.
Mtu wa kwanza kumpigia simu kwamba umevaa jezi ya Yanga utampigia nani?
Mtu wa kwanza nimepigia kwanza marafiki zangu. Nikampigia na baba, nikamwambia
Niambie ilivyokuwa ulivyompigia umwambie, halo halo
bwana halo, nimefika Tanzania, nishapata jezi ya Yanga na sasa hivi nasubiria Yanga Day nije huko nirudi tena nyumbani.
Yanga. Uingie zako Yanga. Baba, zungumza na Tanzania, zungumza na Kongo, zungumza na Wanyarwanda wote ambao wanatakiwa kuvaa hii jezi. Ukipata nafasi ya kuwashauri utawashauri nini?
Bwana, Yanga ni timu kubwa, inatoa mavazi mazuri, ni kitu ambacho kivaa ukienda hata ukweni watu wanakusema umevaa nguo, hata kama usipovaa suti, ilo ukivaa nguo hii kitu kinaonekana vizuri.
Wataenjoy.
Yaani wanajienjoy.
Bana mwananchi, hao ni baadhi ya wananchi ambao wameendelea kununua jezi. Foleni ni kubwa sana hapa makao makuu ya klabu Jangwani. Kila mtu anataka kununua jezi, na kwa ushahidi ni kwamba kuna watu tayari wameshanunua jezi, lakini wamepanga tena foleni, wanakwenda kuchukua jezi nyingine za ziada. Tazama wale wameshachukua jezi na wanakwenda kuchukua jezi nyingine hapa makao makuu ya klabu Jangwani. Wanamsalimia shekhe hapa. We vipi? We vipi? Uko vizuri?
Bana alhamdulillah. Bana kwa utamu wa jezi nimeona ninunue pisi nikawagawie familia yangu.
Aha.
Nimenunua pisi 27. Jamani nimelipa 1,200,000.
Niambie familia unapeleka kwa baba, kwa mama, kwa nani na nani?
Mke wangu mimi ni Yanga, nampelekea kama zawadi, na pia mashabiki zangu nawapa zawadi ambao watakuwa alijojo.
Hii kitambaa umeionaje ndugu yetu?
Mwanangu jezi nzuri, sema mpunguze masimango. Nimeona jezi ya njano mnasema tulikimbia.
Hii hapa hii. Imeandikwa mlikimbia, mlisepa, mliyeya.
Mnaona tulikimbia. Sema Yanga kwenye ubunifu mko vizuri sana.
Kamati ya masimango hiyo.
Hatari mtatua.
Bana, pelekea familia ndugu yangu.
Bana nashukuru sana.
Bana, hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa makao makuu ya klabu Jangwani pamoja na maduka ya GSM. Tayari foleni ni kubwa kama hivi. Njoo makao makuu ya klabu yetu Jangwani uweze kupata jezi yako ukihakikisha unakwenda kupendeza. Wengi wamesema wanakwenda kuolea. Yaani hii ni jezi ambayo ukivaa unaenda kutoa salamu kweni, unaweza usitoe pesa nyingi sana, punguzo likawa kubwa. Tunasema tahfifu ikawa kubwa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Mweze Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.